Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na bweri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia nikukumbushe kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu motomoto tunazokusogezea kila siku. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora. Kuelekea mchezo wa tani wa jadi, hapa nazungumzia mchezo baina ya Yanga Sport Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Kariakoo Derby. Yanga wameweza kuwekewa kitita cha shilingi milioni 200 kuangamiza Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wataweza kufanikiwa? Na moja kwa moja tudunde dunde pasi yetu kuelekea kunako kikosi hichi cha Yanga Sport Club, ambapo uongozi wa Yanga chini ya mdhamini wao GSM wameahidi kutoa shilingi milioni 200 kwa wachezaji wa Yanga iwapo watashinda mechi yao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Machi 8. Kwa ofisi uhamasishaji wa Yanga Antonio Nuguza ameweza kusema kuwa wadhamini wa GSM wameweka mezani kitita cha shilingi milioni 200 kwa wachezaji endapo watapata ushindi wa aina yoyote siku hiyo. Nikimnukuu alisema, hata wakichukua ubingwa sio tatizo, tunachohitaji ni kuwachapa. Nadhani raha ya ubingwa utakuwa umeisha na kuwanyamazisha kupiga kelele ovyo ovyo mtaani. Tulikuwa na utaratibu wa kutoa motisha kila wanaposhinda kwenye michezo ya ligi kuu pewa shilingi milioni 10, lakini kutokana na umuhimu wa mchezo wa Jumapili tumeamua kufanya kitu kwa wachezaji ili kuweka raha Jangwani. Alisema Bwana Antonio Nuguza kwamba wapo tayari kuwachapa na kuwapa raha mashabiki na kuwanyima furaha ya ubingwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Antonio Nuguza. Sasa lakini bwana kocha msaidizi wa Yanga hapa anamzungumzia Charles Boniface Mkwasa, yeye ameweza kusema kuwa mbinu iliyowashangaza wengi Januari 4 uwanja wa Taifa itatumika pia. Baada ya dakika 90 wataangalia mbinu yao imewasaidiaje kwenye mchezo wao ambao watacheza Machi 8 kwenye hiyo siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa. Lakini Simba ina kumbukumbu ya kupinduliwa meza kibabe na Yanga kwenye mchezo wa kwanza msimu huu ambapo walianza kufunga na Yanga aliweza kusawazisha mabao yote mawili ndani ya dakika 7 tu na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Mkwasa amesema, nikimnukuu, alisema ni mchezo mgumu kwetu na tunatambua wapinzani wetu wamejipanga, ila nasi tupo tayari kuona tunapata matokeo. Mbinu iliyotumika Januari 4 itafanya kazi na mipango mingine mipya itatumika. Yanga imeweza kushinda mchezo wake wa mwisho kabla ya kumenyana na Wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya Mbao FC kwa ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na David Molinga Falcao kwa mkwaju wa penalty na goli la pili lilifungwa na Patrick Sibomana PS mashine ya kazi, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuchomoza na ushindi wa mabao 3-2 mechi yao dhidi ya wanalambalamba ambapo mchezo ulikuwa michezo zote miwili zilipigwa katika uwanja wa Taifa. Mastaa hao wawili ambao ni David Molinga Falcao na Patrick Sibomana mashine ya kazi waliweza kuweza kucheka na nyavu, ambapo Sibomana na mabao 5 mpaka sasa, huku David Molinga Falcao akiwa na mabao 8, wakati kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anayeongoza kwa idadi ya mabao ni Meddie Kagere MK14 akiwa na jumla ya mabao 15 mpaka sasa na akisimama kama kinara wa ufungaji wa magoli katika ligi kuu Tanzania bara. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck yako Mbale naye ameweza kusema kuwa kuelekea mchezo wao wa Jumapili Machi 8 uwanja wa Taifa dhidi ya Yanga, wachezaji wake lazima wacheze kwa juhudi ili kupata matokeo mazuri. Sven Vandenbroeck alisema adabu ya kwanza Januari 4 alikasirishwa na kitendo cha wachezaji wake kukubali kutunguliwa mabao mawili ndani ya dakika 7 kwenye sare ya kufungana mabao 2-2 baada ya Simba kuanza kushinda mabao mawili, lakini mabao yote mawili yaliweza kurudishwa na mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Raia huyo Ubelgiji amesema Wachezaji wote kwa pamoja ninaamini wanatambua uhitaji na mashabiki na uwezo wao uwanjani ni mkubwa. Naamini watacheza vizuri ili pia mashabiki wawe na furaha. Endapo watacheza kwa juhudi, itakuwa rahisi kupata ushindi na mashabiki pia watafurahi kuona timu ikicheza. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck akiamini uwezo wa wachezaji wake kuelekea dabi yao ya raundi ya pili ambapo watakuwa wanashuka uwanjani siku ya Jumapili kumenyana na klabu ya Yanga Sport Club, wenyewe wakiita timu ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa aina yake. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Je, unaonaje mechi ya Kariakoo Derby au mechi baina ya Yanga Sport Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni yapi matokeo yako? Je, mchezo unaweza kuenda kwa sare au Yanga tibuka washindi au Simba wataendeleza ubabe wao dhidi ya Yanga? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya channel hii na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe then unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini nikuage tu nikwambie bye bye kwa sasa na tukutane muda mwingine.